Lingine la neema ambalo Bwana ametupa tuendelee na semina, na ninamshukuru Mungu kwamba mtumishi wake ameshafika na ni muda wetu mzuri wa kuendelea. Makameramani, mbona kamera leo ni moja tu? Kamera nyingine iko wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Basi tuliowahi tutaanza kula, waliochelewa watatukuta tuko mezani. Tutaenda na muda, tutaenda na muda, tutaenda na watu. Bwana asifiwe. Basi wacha nikamuinue tena mtumishi wa Bwana ili aje Mungu akamtumie tena kwa ajili yetu siku ya leo.
Makofi kwa Mnazareti. Na kusalimu katika jina la Yesu. Ni siku nzuri tena ambayo Bwana ametupa. Nashukuru kwa ajili ya baba na mama kwa hii nafasi niliyoipata kuweza kuhudumu mbele zenu. Naona ni neema kubwa sana. Haleluya. Kuna kitu najua Mungu atakiongeza kwangu na kwa watu wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kichwa cha somo kinasema kukombolewa kwenye ardhi iliyo kufunga. Ardhi ina uwezo wa kufunga mtu au vitu, tuliona katika maandiko. Na tulianza ile siku ya kwanza kwamba ardhi inasikia. Tuliangalia tabia au sifa za ardhi. Kwa hiyo tabia mojawapo tuliyoiona ni kwamba ardhi huwa inasikia, ina masikio. Na tukaangalia katika Biblia jinsi ambavyo ardhi ina masikio ya kuweza kusikia yale ambayo Mungu anayaongea au wanadamu wanaongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliona pia ardhi ina kinywa. Ni sawa? Ardhi ina kinywa, na tukaona namna ambavyo ardhi ina uwezo wa kula au kuongea. Lakini pia tuliona vitu gani vinavyosababisha ardhi iweze kuongea au iweze kula. Tukaangalia vitu kadha wa kadha ambavyo ni sadaka. Na sadaka tulizoziona ni sadaka ya fungu la 10 na sadaka ya malimbuko. Hizi sadaka mbili huwa zinafanya ardhi kuongea. Na ni kwa nini tunaangalia sana ardhi kwa upana wake? Ni kwa sababu kila kitu kimetokana na ardhi. Maisha yanatokana na ardhi tunayoyaishi hapa duniani, na sisi wenyewe ni udongo. Biblia inasema sisi wenyewe ni udongo, huu mavumbi, na katika mavumbini utarudi wewe. Kwa hiyo kila kitu kimetokana na ardhi. Hata wewe hapo ni mavumbi. Chakula ukila ni mavumbi, chai ukinywa ni mavumbi. Haleluya. Kila kitu ni ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani tuende kwenye kipengele kingine ambacho ni cha muhimu sana. Tutoke kwenye hicho kipengele cha ardhi ina kinywa tulikiangalia juzi, na leo tuende kwenye kipengele kingine. Ardhi ina macho. Ardhi ina macho ya kuona. Inaona kila kitu.
Inatazama kila kitu kinachoendelea. Mambo ya kiroho, mambo ya kimwili inaona. Ardhi ina macho ya ajabu sana. Ina uwezo wa kuona kiroho, ina uwezo wa kuona kimwili. Ndio maana hakuna mwanadamu yeyote anaweza kutokupatikana taarifa zake kwenye ardhi, kwa sababu inaona kila kitu. Kumbukumbu ya Torati 30 mstari wa 19, tuanzie hapo, maana hapa kuna vipengele viwili siku ya leo. Haleluya. Torati 30 mstari wa 19, ardhi ina macho, inaona. Kuna watu wanafanya vitu sirini, wanafikiri kwamba vimebaki sirini. Shahidi wao yupo. Shahidi wao ni ardhi. Shahidi wao ni Mungu na ardhi na mbingu vinashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 19 anasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Anasema nazishuhudia mbingu na nchi. Nchi inashuhudia. Sikia, hakuna shuhuda ambaye haoni. Ukishasema mahakamani unaenda, anaulizwa kwamba uliona akifanya, ilikuwa ni saa ngapi, anajieleza pale. Ishu ya kuona ni ishu ya ufahamu zaidi. Unaweza ukaona huoni macho ya ardhi, lakini ardhi ina macho. Na kama ina macho, inaona kila kitu. Na kama inaona kila kitu, ni shahidi wa kila kitu. Mtu anapokosea, mtu anapofanya vyema, inaona na inasimama kama mshahidi. Halo? Inasimama kama nani? Kama shahidi. Hata watu wengine wasipoona, ardhi inaona. Kwa hiyo ardhi ni shahidi. Hebu tuangalie Mwanzo. Kuna kitu hapo nataka nikuwekee uweze kukielewa. Mwanzo 3 mstari wa 7. Ardhi ina macho, lakini kuna vipengele kadha wa kadha hapo ndani nataka tukaviendee leo. Amen, amen. Na niliona kitu kizuri sana. Niliona watu wakiwa wanaenda mpaka kwenye ardhi za wazazi wao waliozaliwa zamani, wakawa wanaenda kufanya kukombolewa kule. Wengine walikuwa wanatoka nje ya mkoa, wanasafiri wanaenda mbali, lakini walikuwa wanafuatilia kiroho ardhi zilizokuwa zimewafunga. Useme amina. Mwanzo 3 mstari wa ngapi? Wa 7. Naomba nisome. Maandiko yanasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kiumbe chochote chenye macho kina ufahamu. Kiumbe chochote utakachokiona kina macho tayari kina ufahamu. Sasa anasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kwamba wako uchi. Tukio hili limetokea pale bustani ya Eden. Before hawajakosea, before ardhi haijapokea taarifa kwamba kuna kosa limefanyika, bado walikuwa hawaoni. Maana yake ni hii: kuna uhusiano wa mtu kuona na ardhi aliyopo, kwa sababu kiwango cha mtu anachoona kinaweza kutegemea pia ardhi aliyoko.
Kiwango cha mtu kutokuona kinaweza kutegemea pia ardhi aliyopo. Halo. Naanzia hapo pagumu kidogo, lakini utanielewa. Haleluya. Utanielewa tu muda sio mrefu. Mungu akitaka wewe uone vizuri, Mungu akitaka sisi tuone vizuri, atadili na ardhi. Akifungua ardhi na sisi tunapata ufunuo. Akiifunga ardhi, kuna vitu na sisi hatutaweza kujua. Ndio maana kuna mazingira ukikaa hutaweza kupata taarifa za kiroho. Kuna mazingira ukikaa hutaweza kuona mambo mazuri. Utaona mabaya kwa sababu ya ile ardhi. Ardhi ikifunguliwa inakuwa nyepesi watu kuona ulimwengu wa roho. Yaani Mungu akija duniani huwa anahusiana na vitu viwili. Huwa anahusiana na mwanadamu, huwa anahusiana na ardhi. Hivi vitu viwili lazima avitembelee, kwa sababu mwanadamu anaishi kwenye ardhi. Hakuna namna atahusiana na mwanadamu mwenyewe aache kuhusiana na ardhi yake. Ndio maana kuna watu wengi sana hawaelewi. Mahusiano yao na Mungu yako vizuri sana, lakini mahusiano yao na ardhi zao na Mungu hayako vizuri. Kwa hiyo unakuta kuna vitu haviendi kwa sababu ya mahusiano ya ardhi ya biashara, ardhi ya huduma, ardhi ya anapofanya kazi haiko vizuri na Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vinakuwa ngumu kuweza kwenda. Kwa ardhi ikifunguliwa, ufunuo unatokea. Nimegundua kuna viwango ambavyo Mungu hataweza kuviongea mpaka ardhi iwe imekuwa deliver. Hello? Na kuna viwango Mungu atashindwa, vitakuwa vimefungwa kwa sababu ya ardhi. Ndio maana kuna, ngoja niongee hivi. Yohana alipochukuliwa akapelekwa kisiwa cha Patmo, akaenda kuandika kitabu cha Ufunuo, alipelekwa kwenye sehemu ya ardhi. Kwa nini Yohana akapelekwa kwenye kisiwa cha Patmo? Hakupelekwa tu sehemu nyingine akapata ule ufunuo? Jibu nalipata ni kwamba kisiwa cha Patmo kulikuwa hakuna mtu anaishi kule. Palikuwa ni mahali hapajanajisika. Yaani pale utakuta tu ni nyoka labda na ndege, lakini hawapajakaliwa na mwanadamu. Check ile ardhi Yohana alivyoenda, jinsi Mungu alivyojifunua. Halo. Naongea na wewe. Bwana asifiwe. Hebu tusome tuendelee mbele kidogo. Nataka tuendelee kidogo hapo. Mungu akija duniani anahusiana na ardhi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni hivi. Wakati Mungu anakuja duniani alikuwa anashukia kwenye bustani ya Edeni, alikuwa amshukia Adamu. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, Adam alikuwa anasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea, kimaanisha miguu ya Mungu ilikuwa inaikanyaga ardhi ya Edeni. Hello. Na kwa sababu ardhi ya Edeni ilikuwa vizuri, Adamu alikuwa na uwezo, miguu ya Mungu ikikanyaga tu ardhi, naye anapata kusikia sauti ya Mungu kwamba huyo ni Mungu anakuja. Kwa hiyo sauti ya Mungu ilikuwa haisikiki mpaka ameikanyaga ardhi ya Eden. Kwa hiyo kuna uhusiano wa sauti na miguu. Halo. Na shetani ni mjanja sana. Shetani alichokifanya, alijua kabisa mafanikio ya Adam ni Eden. Sasa afanye cha kufanya mpaka aweze kumtoa Eden. Ngoja niulize swali. Hivi Mungu alilaani bustani ya Edeni au alilaani ardhi nyingine nje ya bustani ya Edeni? Oh. Bustani ya Edeni ililaaniwa. Bwana asifiwe. Anasema yani shetani alichokijua ni kwamba Adam lazima afukuzwe kwenye ile ardhi. Ndio ilikuwa target yake. Maana alijua mafanikio yake ni ile ardhi. Sikia nikwambie, sehemu ambayo Mungu amekuweka lazima iwe na vita. Sehemu ambayo ina mafanikio lazima iwe na vita. Sehemu Mungu anaweza ikawa kabisa amekupa, lakini lazima kuwe na vita.
Haimaanishi kwamba Mungu amekwambia ukae Edeni basi nyoka hatakuja. Nyoka atakuja. Lazima atakuja pale, kwa sababu nyoka ni mjanja. Anajua mafanikio yako ni Edeni. Anajua mafanikio yako ni Nayothi. Kwa hiyo lazima aingie Nayothi na achagui mtu. Kama alimuingilia mke wa mtu, hachagui mtu yoyote yule, anaweza akamuingilia ili aingize sumu mtu fulani atoke kwenye ardhi yake. Aingize sumu mtu fulani aondoke kwenye Edeni yake. Hiyo ndio ilikuwa target ya nyoka. Maana alijua, na nyoka alijua kabisa Mungu hata ilaani Edeni. Asante Baba. Asante sana. Bwana asifiwe. Natiwa moyo. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa alijua kabisa huyu bwana huyu nikifanikiwa kumchomoa bustani ya Edeni nimemmaliza. Ndio maana ukisoma Mwanzo 24, hebu tusome, no Mwanzo 24, Mwanzo 3 mstari wa 24, hebu hilo neno limenijia. Kuna watu wanavita sana na maeneo yao, wanafikiri kwamba ni Mungu amekataa wasikae hapo, au wengine wanakimbia. Usikimbie. Haleluya. Mwanzo 3 mstari wa 24, kuna neno limenijia hapo kama nitakuwa niko sawa. Ndio. Anasema basi akamfukuza huyo mtu. Shetani alicheka sana hiyo siku. Yaani shetani nia yake aone mwanadamu anatimuliwa. Kwani na yeye alibaki? Shetani alibaki bustani ya Eden. Yeah? Shetani ni nyoka au nyoka ni shetani? Halo. Okay, hebu tusome kwanza. Anasema hivi: basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto ugeukao huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Siamini kama hii ardhi ilikuwa imelaaniwa Mungu ailinde hivyo. Siamini. Kwa ina maana shetani target yake kwako kwenye ile Edeni yako pale Mungu alipokuweka, vita yake yote sio pale. Vita yake yote sio pale. Vita yake yote sio ndoa. Vita yake yote ni mtu atoke. Mungu akalinda mti wa uzima kwa sababu ile ardhi bado Mungu alikuwa ana haja nayo, ana matumizi nayo. Na imefichwa machoni pa watu mpaka leo. Watu hawajui bustani ya Edeni iko wapi. Wengine wanasema iko Tanzania, iko wapi, lakini pamelindwa mpaka leo. Na Mungu alijua kabisa asipoweka ulinzi Adamu atarudi kwa mateso atakayekutana nayo nje ya Edeni, atarudi kwa siri. Akaweka ulinzi kwamba hakuna kurudi tena, na akirudi upanga huko unazunguka. Hello? Mwambie mwenzako usitoke sehemu yako kirahisi, usikute imewekewa upanga. Halo? Unajua kuna watu wanafikiri mambo ya Mungu ni ya mazoea. Unaweza ukatoka mara moja usiingie tena. Haleluya. Kesho nitakufundisha kitu kizuri cha kina sana kwa habari ya Mungu kuongea au kiungo ambacho kinahusiana na ardhi ambacho ni miguu. Huwezi kwepa, na namna ambavyo kina vitu kule ndani. Najua mmesha hapa ni mahali ni chuo panafundisha vitu vya juu sana. Mimi nachokijua, wakati wa Mungu ukifika ni wakati wa Mungu. Haleluya. Wakati wa Mungu ni wakati wa Mungu. Haleluya. Hebu tuangalie kwa nini Adam anasema kwamba alikuwa anasikia Mungu akitembea. Inamaanisha ardhi ya Edeni au ardhi ya siku ya leo ina uhusiano mkubwa sana na miguu ya mtu.
Hiyo ni pointi nitaiongelea kwa kina kesho. Nataka tuendelee mbele leo. Amen. Mwanzo 28 mstari wa 10 na wa 15. Kuna maeneo huku duniani ni maalum kwa ajili macho ya Mungu yako pale. Hizo ardhi ni jicho la Mungu. Ukikaa pale, network ya kiroho inashika kweli kweli. Haleluya. Na nimegundua kuna viwango Mungu hawezi kumpeleka mtu mpaka amuhamishe kwenye ardhi moja kwenda nyingine. Asante. Watu wote ambao Mungu aliwainua, aliwatoa kwenye ardhi moja akawapeleka ardhi nyingine. Haiwezekani kabisa mtu afike viwango fulani, viwango tofauti tofauti bila kubadilishiwa ardhi mara kwa mara. Aidha atapelekwa sehemu za maombi akaombe akapate ufunuo, aidha atapelekwa sehemu za semina. Kuna mabadiliko yatatokea tu kutoka ardhi moja kwenda ardhi nyingine. Kuna vitu Mungu haongei kila mahali, kuna vitu Mungu hafanyi kila mahali, anafanya sehemu nyingine. Ndio maana nasema kuna miujiza ilifanyika sehemu nyingine na mingine haikufanyika kwa sababu ya mazingira. Haleluya. Kuna ardhi lazima ukutane nayo ndio utakutana na Mungu, na Mungu atakupeleka kwenye hiyo ardhi in the name of Jesus. Ni wiki ya kupelekwa kwenye hiyo ardhi ya kukutana na Bwana, ardhi ambao unapata mkutaniko na Mungu. Mwanzo 28 mstari wa 10 na wa 15. Mstari wa 10 na wa 15. Maandiko yanasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shika hicho hapo kwamba ardhi imegusa nchi, imegusa ardhi. Alafu pale mahali pakaitwa nyumba ya Mungu. Alo? Alo? Nyumba ya Mungu. Ngoja nikwambie kuna kitu kinakisikia. Kuna watu, kuna ardhi unaweza ukawa nayo. Kuna watu aidha wanamiliki labda ardhi kubwa sana au ardhi maeneo mbalimbali. Lakini nataka nikupe shauri. Unaweza ukawa umenunua sehemu nyingine ni nyumba ya Mungu. Sasa ngoja nikupe ushauri mzuri. Ukinunua mahali ambapo ni nyumba ya Mungu alafu usijue, inaweza ikakuletea matatizo makubwa. Saa nyingine Mungu anaweza akasema na mtu hiyo ardhi itoe, maana kumbe ni nyumba ya Mungu. Yeye akang'ang'ana kujenga. Unajua ukijenga inakuwaje? Hauwezi kufanikiwa pale, sana sana tu utaondoka. Itakutesa kuliko unavyofikiri. Hebu fikiri pale Yakobo angeenda kujenga nyumba yake na familia yake. Kumbe ameenda kujenga kwenye nyumba ya Mungu. Yaani umejenga nyumba juu ya nyumba. Kuna watu wanaambiwaga na vitu na Mungu. Sasa na nimegundua kati ya kitu kinashika moyo ni ardhi. Mtu mpaka atoe ardhi atatakuwa ameokoka vizuri. Wewe hujaokoka kuliko akina Anania na Safira iliyowashinda. Walitokea watu wawili na mke wake wamepatana vizuri. Tunatoa hiki kiwanja. Tunatoa hichi kiwanja. Tunatoa hichi kiwanja. Unajua ukishatoa kitu kinakuwa cha Mungu. Kwa walivyotoa wakafika nyumbani wakaanza kujadiliana, bwana, hivi ni kweli tunatoa shamba lote hili? Mke wake naye akamwambia, mume wangu tunaweza tukakata nusu, tukatoa nusu. Anania naye akamwambia, sawa, hakuna shida. Tutoe nusu nusu tubaki nayo. Kwani wanajua kiwango chake, wanajua ukubwa wake, hawajui. Basi tutoe nusu tuwakabidhi. Walipofika Roho wa Bwana anaongea na Petro, anamwambia hawa jamaa hawa kile walichokuwa wamesema watakitoa wamegawanya nusu. Angalia moyo ulivyoshikwa na ardhi. Ndio maana kati ya kesi ambayo ngumu inaweza ikakupeleka pagumu ni kesi ya ardhi. Na nimegundua kati ya roho ya mauti, kesi ambayo imebeba sana roho ya mauti ni kesi ya ardhi. Mtu ukishaanza kuingia kwenye mgogoro wa ardhi, mmoja wapo anatamani mtu afe. Anasema tu afe tu ili kesi iishe. Yaani suluhisho anataka kifo. Ardhi. Kwa hiyo ni ushauri nakupa, kama una ardhi kadhaa kadhaa, usikute kuna ya nyumba ya Mungu hapo. Hii najua mmenielewa. Okay, tuendelee mbele. Tuendelee mbele. Kwa hiyo akaota ndoto, natazama ngazi, mstari wa 13. Natazama Bwana amesimama juu yake, akasema mimi hapa ni Bwana. Akasema mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sintakuacha hata nitakapo kufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo hapa, wala mimi sikujua. Mpige Yesu makofi. Haleluya. Kuna maeneo huku duniani ambayo ni macho ya Mungu, na ardhi za namna hiyo, ardhi za namna hiyo, huwa jicho la Mungu liko siku zote pale likitazama. Macho ya Mungu yako siku zote pale yakitazama. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna watu wana realize kabisa wakienda maeneo ambayo yana maagano na Mungu, kwa mfano kanisani, kuna namna fulani usikivu wao na Mungu unakuwa mwepesi sana. Kuna namna fulani ulimwengu wao wa roho wakifika pale unakuwa vizuri sana, kwa sababu lile eneo ni nyumba ya Mungu. Kumbe Yakobo yuko pale, kuna activities za kiroho zinaendelea, alikuwa hajui. Wakati amechukuliwa katika roho ndipo akaona maono. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna siri katika hii dunia. Kuna maeneo Mungu alishayatenga ni ya kwake. Kuna mazingira Mungu alishayatenga aeke madhabahu yake, na hapo usiku na mchana linyeshe liwake, Mungu hawezi kuondolewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako huwezi kukutana na Mungu kila mahali. Kaa mahali ambapo Mungu ameparidhia. Na ardhi ambayo Mungu ameiridhia ukae ina maisha yako. Hujanisikia hapo? Ardhi ambayo Mungu amekusudia uishi au uabudu, hapo kuna maisha yako. Maana mahali ambapo Mungu amepachagua panakuwa na madhabahu, na maisha ni madhabahu. Inategemea ni madhabahu gani iko nyuma yako. Maisha yanatokana na madhabahu. Madhabahu lazima iwe kwenye ardhi. Kwa hiyo maisha ya mtu hayapatikani barabarani, yanapatikana mahali. Ndio maana kuna watu wanajitahidi kutafuta mafanikio kila mahali. Ngoja nikwambie, mafanikio hayapatikani kila mahali. Mafanikio yanapatikana mahali alipopachagua Bwana. Ndio maana hata Kumbukumbu ya Torati 12 inasema hata kama ni sadaka una shida namna gani, unatamani Mungu akutoe, usitoe kila mahali, maana sio kila mahali pana baraka yako. Ni pale mahali Bwana alipokuchagulia, Hapo anasema pelekeni zaka zenu, pelekeni sadaka zenu hapo. Walokole wengi sana wamejifunga kisadaka. Unajua shida haina adabu. Mtu akishakuwa na shida anatamani kutoa kila mahali ili atoke. Sio hivyo. Huwezi kutoka hivyo. Nimeona mtu mmoja mimi na macho yangu, Mungu amenionyesha, amefungwa nchi fulani, sipendi kutaja. Amefungwa nchi fulani, amefungwa nchi fulani. Na Mungu akaniambia namna alivyofungwa. Lakini kilichomfunga kwenye ile nchi ni sadaka alienda kuiachilia. Hello? Kwa hiyo unakuta mtu amefungwa kwenye ardhi mbalimbali kwa njia ya sadaka zake mwenyewe. Kwa sababu ana shida, anatamani kutoka, anatamani kutoka. Lakini kanuni ya Mungu inaweka wazi, sio kila mahali pa kutoa na sio kila mahali pa kwenda kutafuta msaada. Sikia, kila mtu ana nyumba yake. Hakuna mtu analala kila mahali, kila mahali, kila mahali. Kila mtu anapotoka hapa anajua anapoelekea. Na baraka ndivyo hivyo zilivyo. Kila mtu ana baraka yake mahali pake. Issue ni kujua sehemu yenye kitu chako. Na ukishaijua kuna namna inatakiwa ukae, maana kuna upinzani. Hujai kuona mtu anakaa kanisani, yani anajisikia kuchoka, anajisikia vibaya. Unajua bora mtu mwingine bora asimame pale nje anasikia amani, akiingia ndani. Hello? Mtu ni bora akae sehemu nyingine lakini sio kanisani. Angalia jinsi kanisani kuna vita. Kwa sababu ni mahali penye kitu cha mtu. Hello? Lakini sio kila kanisa. Kila mtu ana kanisa la kwake. Kuna watu wanasali kwenye makanisa kwa sababu niliona mtu mmoja anasali kwa sababu kanisa la baba yake mdogo. Baba yako mdogo haiwezekani. Haiwezekani. Unatakiwa ukae pale Bwana alipokuambia. Naongea na watu Mungu aliyowaambia wakae hapa. Utakaa mpaka uchukue cha kwako. Na ukichukua usiondoke. Uendelee kutulia, uendelee kumtumikia Bwana. Hapo ndipo Mungu atatoa maelekezo. Kifika hapo. Hapo ndipo Mungu ataanza kuongea. Nakumbuka mimi tangu nimekuja Nayoth ndipo Mungu alianza kuongea vitu. Nina vitu hivi na havijaanza kutokea. Vingine vina miaka kadhaa bado, vingine hivyo. Lakini nilipofika kwenye hii madhabahu ndo Mungu akaanza kuongea. Kwa nini hakuongea kote huko? Mungu haongei kila mahali. Halo. Mwambie mwenzako, kaa sehemu yako. Kaa kwenye ardhi yako. Kaa sehemu Mungu alipopachagua. Hapo utastawi sana. Unakaa mahali kiwango cha kupandwa na kukua na kuzaa. Achana na wale waokovu ambao hawataki kupandwa mahali wakue wazae. Hawa wanachokitaka ni kwamba wakifika tu mahali mambo yatokee. Ibrahim aliambiwa aende kwenye nchi ya Kanani, lakini alikaa miaka 25 ndio kitu kikatokea. Yuko Kanani lakini kitu hakitokei, lakini miaka 25 kitu kikatokea. Msalimie mwenzako, mwambie una miaka mingapi? Oh, mimi nina miaka 3 hapa. Mungu, unajua kuna watu wana manunguniko ya ndani kwa ndani, hawaongei lakini huku ndani. Oh, mimi sasa hivi nimetoka na Mathayo toka tukiwa Mbauda. Kwani nina miaka mingapi sasa? Yaani mnakuaga waungwana sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio miaka 10 sijui na. Sara alikaa miaka 80. Miaka tena wewe Mungu amekuonea huruma sana. Yaani wewe Mungu amekuonea huruma sana. Mungu siku hizi anatudekesha sana. Watu wanakaa miaka 80. Mtu anakaa miaka 100 ndo anapata mtoto. Hivi utaokoka tena hapo? Mlokole wa sasa hivi kwa damu ya Yesu, Mungu tusaidie. Miaka 100 bado anabeba Biblia, bado ni mwaminifu, bado anatoa sadaka, bado anahudhuria ibada, bado anamtafuta Mungu miaka 100. Okay, nataka tuende kwenye kipengele hii. Ardhi iliyoshikilia utumishi. Ardhi iliyoshikilia utumishi. Kuna utumishi wa mtu unatakiwa kutoka kwenye ardhi fulani.
Unajua maisha ni kile ulichonacho. Ardhi iliyoshikilia utumishi. Utumishi unaweza ukashikiliwa na ardhi. Maana ardhi ina macho ya kuona. Hiki ndicho alichowekewa, hiki ndicho alichoitiwa. Unajua mtu anaweza akafungwa, lakini mwingine sio amefungwa, ni kitu chake kimeshikiliwa mahali. Nimegundua huku duniani kuna ardhi maalum ambazo kazi yake ni kushikilia vitu vya Mungu tu. Yaani hiyo location, hilo eneo halishiki mtu. Halishiki kitu cha mtu, inachokishika ni kitu cha Mungu. Zipo hizo ardhi. Halo? Ardhi iliyoshikilia mtumishi. Sikia, kila mtu aliyeumbwa duniani ana kitu. Hakuna mtu aliyeumbwa kwa kusudi la Mungu ambaye Mungu hajamwekea kitu ndani. Na hiyo tunaipata kwenye Mathayo 25. Sitasoma kwa sababu ya muda wangu. Niliona kitu fulani Mungu anakifanya, ndio sababu naenda kwa haraka. Halo? Ukisoma hiyo inasema akatokea bwana mmoja akagawa talanta kwa watu watatu. Mwingine akampa 5, mwingine akampa 3, mwingine akampa 1. Alafu wale wawili wakaenda wakafanya kazi, wakapata, wakaizungusha ile hela, wakapata faida. Alafu huyu mmoja akaenda akaifukia kwenye ardhi, ardhi iliyoshika talanta, ardhi iliyoshika kitu ambacho Mungu amempa, ardhi iliyoshika utumishi. Kwa hiyo yule mtu alipoenda kufukia pale, hakuna mtu yote alikuwa anajua kuna nini. Sometimes unaweza ukapita ukakanyaga, lakini kuna kitu cha Mungu kiko pale. Unaweza ukajenga nyumba hapo, lakini kiroho kumbe kuna kitu kimefichwa kwenye ile ardhi. Kitu cha mtu kimefichwa pale. Nitakuonyesha. Kuna ardhi maalum kazi yake zinashughulikia kula utumishi wa mtu tu, haipigani na uchumi. Lakini pale kwenye ile ardhi kuna nguvu maalum kazi yake ni kushughulikia eneo la utumishi tu, na inashughulikia kwa namna mbili. Inaweza ikashughulikia kwa kuua, inaweza ikashughulikia kwa kudhibiti. Ipo. Kwa ikishindwa kuua inadhibiti. Iko hiyo ardhi utaiona. Na ndio maana Mungu, nimekwambia tena, akitaka kumuinua mtu wake, kuna ardhi lazima pia atambadilishia. Kuna ardhi atakupeleka. Okay. Hebu tuangalie mchungaji aliyofungwa. Mchungaji aliyofungwa. Ni mchungaji lakini amefungwa. Marko sura ya 5. Tutaisoma hiyo sura ya 5 karibu yote. Na hapo ndipo tutakuwa tunaenda. Leo nakuwekea msingi mzuri sana kwa ajili ya kesho. Haleluya. Haleluya. Yeah. Leo ni maombi sana. Na kesho pia ni maombi. Lakini leo ni maombi sana. Haleluya. Marko sura ya 5, tuangalie ardhi iliyoshika mtumishi. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Listen. Ameshuka kwenye ardhi akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini, ambaye ana pepo mchafu. Ametoka, kwa amemfuata. Ukisoma vizuri tutasoma mtu huyu huwa hatoki. Huwa anakaa makaburini na milimani tu. Lakini cha ajabu hiyo siku huyu bwana alivyo sense tu kwamba Yesu ameingia, akatoka makaburini. Lakini ana jeshi la mapepo la kutosha. Nifuate vizuri. Amen. Okay. Mstari wa 3. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi Kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Kuna kesi nyingine utatafuta msaada kwa kila mwanadamu hutapata, isipokuwa ni mpaka ukutane na Yesu. Wala hakuna mtu wa kumfungua. Ndiyo. Twende mbele. Twende mbele hapo. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Twende mbele. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Narudia tena, kuna issues nyingine zinamtaabisha mtu. Utatafuta msaada kwa ndugu, watakupa mtaji, itashindikana. Utatafuta msaada kwa wazazi, itashindikana. Utatafuta msaada hospitali, itashindikana. Lakini msaada wako pekee ni mpaka utakapokutana na Yesu wa Nazareti. Huyu mtu alifungwa na watu na minyororo, lakini ilishindikana. Alifungwa mara kadhaa, lakini akawa anaikata, kwa sababu Yesu pekee ndo alikuwa na uwezo wa kuondoa hiyo issue. Msalimie mwenzako, mwambie kuna matatizo mengine hayataweza kutatulika na utaalamu hapa duniani. Haiwezekani mpaka umekutana na Yesu. Pigie Yesu makofi. Tuendelee hapo. Mstari wa 6, mstari wa 6, wa 7, wa 8. Mstari wa 9. Niruke kidogo kwa sababu ni natafuta pointi fulani hapa. Akamuuliza, jina lako nani? Akamwambia, jina langu ni Legion, kwa kuwa ni wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Sikia hiyo pointi. Pepo wanajua ardhi zina mipaka. Pepo wanajua kabisa kuna ardhi hawaruhusiwi kuishi. Wanajua sheria ya ardhi. Kwa hiyo anamwambia sheria yetu, makubaliano yetu, tusitoke nje ya nchi ya Wagerasi. Kwa hiyo tunakusihi sana, ukitutoa usitutoe nje ya nchi. Nchi ni ardhi, si ni sawa eh? Ndio maana kuna hapa mpakani mwa hapa Nduruma, huku ni mjini, kule ni Meru. Pepo ambalo utashindana nalo kuanzia mto wa Nduruma kwenda hivi, sio utakaloshindana nalo kuanzia mto Nduruma kuja hivi. Majamaa yaliyoko huku ni tofauti na yaliyoko kule ni tofauti, na hayawezi kuvuka mpaka wa pale. Hata ufanye nini, hayavuki. Halo, utanielewa vizuri, utanielewa vizuri muda sio mrefu. Haleluya. Wakamsihi asiwapeleke nje ya nchi ile, wakae kwenye ardhi ile ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Mstari wa 12. Pepo wakamsihi, pepo wakamsihi. Pepo wakafanyaje? Wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Hebu hapa huwa nikisoma napata kitu fulani ambacho ni cha ajabu sana. Sikia, pepo wakamsihi mara ya kwanza kwamba ukitutoa usitupeleke kwenye nje ya nchi hii. Alafu wakarudia tena maombi yao, wakamsihi, wakamwambia Bwana, ukitutoa tupeleke kwenye ile nguruwe. Yakapata majibu yenyewe. Bwana asifiwe. Sasa najiuliza swali, baba, kama pepo walimsihi Yesu na Yesu akawasikiliza akawajibu maombi, je, sisi hivi kweli wewe ni nani? Kwa nini wewe ujibiwi? Kama pepo waliomba mara mbili tu wakajibiwa maombi, wewe umeomba mara ngapi?
Basi kuna tatizo mahali. Hivi mimi sijui kama naeleweka kweli. Kama pepo wameomba mara mbili tu Yesu akawajibu maombi kirahisi hivyo. Wewe umeomba, umefunga, there are some problem somewhere. Okay, tutoke hapo, tuachane na wao majamaa wakajibiwa maombi. Wakisema tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Mashetani wana akili sana. Wamelaaniwa kwa jina la Yesu. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka, wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni. Mwambie mwenzako vitu vya shetani huenda kwa kasi sana. Mwambie hivyo hivyo. Vitu vya kishetani vinaendaga spidi, alafu vinaenda vinafia pale. Lakini vya Mungu huenda hatua kwa hatua. Utuchukua nguvu hata nguvu. Vinaenda kwa kasi sana. Yaani huduma ya shetani inaweza ikaanza miaka mitatu michache, ikashika ulimwengu mzima, ikashika nchi nzima. Hata watu wanashangaa, ndio kasi ya namna hii sasa. Haleluya. Mwambie mwenzako taratibu. Bora uende taratibu ufike. Wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000. Wapata 2,000. Nguruwe ngapi? Nguruwe ngapi? Wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Watu wakatoka walione lililotokea. Mstari wa 8, wa 15, sorry, 15. Wakamwendea Yesu, wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa, na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Kwa wachungaji wa nguruwe wakaeleza habari mbili. Wakaeleza habari za mwenye pepo na Yesu pamoja na nguruwe, wakaweka huko. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Tuishie kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakamwendea Yesu, wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake. Baada ya wale pepo kutoka, wakawa wameingia kwenye nguruwe 2,000. Nguruwe 2,000. Lakini baadaye wale watu wakamfukuza Yesu. Nataka uone kitu kimoja hapo, kwamba Yesu anapoingia mahali, ishara ya kwanza Yesu ameingia, lazima abadilishe utaratibu. Lazima kuna watu wapate hasara. Ngoja, nguruwe 2,000, nguruwe moja ni shilingi ngapi kwa sasa? Kuna mtu anaweza akaniambia nguruwe ni 150,000? Atupigie mahesabu tu 150,000 au tufanye 200,000. Hebu kama 200,000. Tufanye 200,000. Hebu nipigie mahesabu 200,000 mara 2,000 mara hao nguruwe walikuwa ngapi? 2,000. Hebu nipigie 200,000 mara 2,000. Maana unajua kuna watu wanasoma history wanasema Yesu lazima akiingia mahali kuna watu vitu vinaanza kuharibika vya kwao. Ndio maana Yesu, kuwa na Yesu ni vita. Na ukae vizuri ukiwa na Yesu, maana unaweza ukaharibu vitu vya watu vya hela nyingi sana. Nipigie mahesabu hapo na calculator haraka. Nilipiga mahesabu kwa 150,000 ni milioni 30 300. Kwa 200,000 ni milioni 400. Sasa Yesu ameingia kwenye mji, kwanza watu wanakula hasara ya milioni 400. Ndio maana unaona na wachungaji walipata kichaa na wenyewe wakakimbia. Kumbuka wachungaji sio wenye nguruwe. Najua baba kabisa hao majamaa walichokimbia ni wasifungwe na mabosi zao, kwenda kusema jamani nguruwe zimekufa. Hiyo wakachomekea na hapo ya Yesu, lakini kiukweli sio nia yao kuhubiri habari za Yesu. Ndio maana Biblia inasema wakahubiri na mambo ya nguruwe, wakaweka na nguruwe huko ndani. Wewe mwenzako ukitaka kuhubiri kitu kimoja hubiri hicho hicho, acha kuchanganya na nguruwe. Unajua kuna watu wameokoka lakini wanaingiza na vitu vingine huko ndani. Kuna watu wameshajua uzuri wa Yesu lakini bado wanaongea mambo yale yale. Bado wanaendelea na mambo yale yale. Hizo ni nguruwe. Unaendelea kuongelea habari za nguruwe. Kwa hiyo Yesu alipofika kwenye ule mji, cha kwanza pepo alipowatoa wakaingia kwenye nguruwe, nguruwe wenye thamani za hela nyingi sana. Baada ya hapo kilichofuata, wakaenda kuwatangazia watu katika mji na vijiji kwamba Bwana, tulipokuwa tunachunga nguruwe amekuja mtu, lakini amemtoa yule mtu ambaye alikuwa ana pepo miaka mingi, mnamfahamu, ndio analia makaburini, ndio. Alafu yule mtu ana akili zake timamu, yupo, lakini na huyo bwana pia yupo. Kwa watu wakatoka mjini, wakatoka vijijini kwenda kutazama Yesu aliyofanya ule muujiza. Tunaenda sawa sawa. Hilo ni kundi la kwanza la kutangaza habari. Nimegundua iwe Yesu atahubiriwa kwa kuchanganya na nguruwe au atahubiriwa kwa kunyoosha, lakini Kristo atahubiriwa tu. Hao walikuwa hawana haja ya kuhubiri Injili, lakini Yesu alijulikana. Yesu alijulikana. Okay, twende mstari ya mbele, kuna kahitimisho kanafika hapa. Sio mrefu. Na wakaanza kumsihi aondoke. Twende mstari sasa wa 18. Na naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani alivyokurehemu. Ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Mstari wa 20. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyemtendea. Watu wote wakastaajabu. Mpigie Yesu makofi. Anasema baada ya pepo kutolewa akataka kumfuata Yesu aende naye, yani awe mwanafunzi sasa wa 13. Lakini Yesu akamwambia hapana, nenda tu kwenu kahubiri ni mambo gani Bwana aliyokurehemu. Alafu yule bwana akaenda akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Dekapoli maana yake ni miji 10. Yaani huyu bwana alienda kuhubiri injili miji 10. Deka ni miji, poli ni 10. Kwa hiyo angalia mtu aliyekuwa kaburini alafu amefunguliwa, kumbe ana kitu cha Mungu kisicho cha kawaida. Lakini huyu mtu alikuwa anaishi makaburini, ameweka makao makaburini. Kaburini ni mahali ambapo hapaoti kitu chakula. Kaburini ni mahali ambapo kaburini hakuna shughuli yoyote ya maendeleo inayoendeleaga. Ndio sehemu ya ajabu sana. Lakini angalia, mtu mwenye kitu cha Mungu amewekwa pale. Ndio maana nimekuambia hivi, kuna ardhi ambazo zimeshika vitu vya Mungu tu. Kwa hiyo unakuta mtu amewekwa kwenye ardhi ya namna hii, huduma yake imewekwa kwenye ardhi ya namna hii. Ndio maana wachawi wanajua wakichukuaga udongo au wakichukua vitu wanapelekaga makaburini, kwa kitendo cha imani kwamba jinsi kwenye makaburi vitu vimekufa haviendelei, ndivyo na hichi kimekufa. Ndio maana wale watu upande wa pili huwa wanaenda kuchukua udongo kwenye makaburi alafu wanaenda kufanya nao mambo.
Nilikuwa namfuatilia mtu mmoja akaambiwa aende saa 7 ya usiku akachukue saa 9 akachukue udongo. Mwingine akaambiwa hivi, nenda ukalale kaburini mpaka asubuhi. Anatoa ushuhuda anasema usingizi haukuja. Kwa hiyo akawa tu yuko pale amejiegesha namna hii. Waliomtuma wakaja kumwangalia, yani wanakuja hivi anaona wale pale, usingizi utakuja wapi? Makaburini ni mahali ambapo panatisha. Kwa hiyo unakuta huduma ya mtu au mchungaji amewekwa pale. Nimegundua kati ya ardhi ambayo imeshika maisha ya watu wengi ni maeneo ya makaburi. Maeneo ya makaburi kuna vifungo vya watu wengi sana. Watu wengi sana wamewekwa kule. Kwa sababu mtu huyu alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Hakuna mtu amezania, lakini nguvu ilikuwa imemshikilia ni nguvu ya kaburi. Yale mapepo yalikuwa yanapata nguvu sana akiwa kwenye ile himaya ya makaburi. Yale mapepo yalikuwa yana uwezo wa kucontrol yanavyotaka kwa sababu yuko kwenye himaya ya makaburi. Mungu atatoa utumishi wako ulipokuwa umelazwa katika jina la Yesu. Nasema watu wanayo, kama kuna mtu amefanya kitendo cha imani akachukua udongo akanena akaweka kwenye kaburi, kwenye makaburi yoyote, tunakwenda kutoa hapo katika jina la Yesu. Ni jioni ya kutoa utumishi wetu mahali popote kwenye mazingira yaliyoshikilia katika jina la Yesu. Popote pale ambapo utumishi wako umeshikwa, makaburi ya Arusha, ya Dar es Salaam, ya wapi, nasema njoo katika jina la Yesu. Wanajua makaburi yana siri. Hello? Na anasema hakuna mtu alikuwa anapita kwenye njia ile kwa sababu wale majamaa walihakikisha wamemwekea shehena ya kutosha. Ana mapepo mpaka anasema naitwa jeshi. Ngoja nikwambie, ukiona mtu amefungwa sana pia ana kitu kikubwa sana. Kuna watu wanaoneaga, wanawajisikia vibaya au wanaona mtu anafunguliwa mara kwa mara, wanasema inakuaje? Huenda alichokibeba pia sio cha kawaida. Ndio maana pia shetani ameinvest vitu vingi sana kwa huyo mtu. Asante. Msalimie mwenzako, mwambie lile kaburi la kwanza kabisa, la babu wa kwanza kabisa, tunalifuata leo. Siku moja mtu mmoja ananiambia, mchungaji, ninaona Bwana kwenye ulimwengu wa roho mara kwa mara, mara kwa mara napelekwa makaburini. Mara na ngoja nikwambie, ukiwa unaota ndoto mara kwa mara, mara kwa mara uko mitaa makaburini, lazima uwe makini. Kama ufundishi uchawi, basi wanataka wakuchukue. Hello. Biashara ya mtu inawekwa kwenye kaburi. Ndoa ya mtu inawekwa kwenye kaburi. Huduma ya mtu inawekwa kwenye kaburi. Wanajua. Wengine wanachukua nywele wananyoa, wanaenda wanafungia kwenye kaburi, wanasema tumezika kichwa chake. Kuna watu walikuwa na akili nzuri sana, lakini baada ya kufanywa tu vitendo vya imani imechukuliwa nywele, wakaenda wakazika kaburini. Huyu mtu anawazaga kufa saa zote, saa zote. Mwingine nakutana naye ananiambia, mtumishi, mimi kila nikitembea hivi naona tu kaburi, naona tu kaburi. Kuna kitu umefanyiwa lazima kifetuliwe. Jioni ya leo ni jioni ya kutoa mchungaji aliyefungwa kaburini kama huyu. Alienda akahubiri miji 10, na ukitoka kwenye semina hii mpaka ishe unaenda kuta. Jamani, watu waliookoka wanatakiwa wawe saa zote wanacheza na ulimwengu wa roho, kwa sababu watu wa upande wa pili pia hawalali. Kila usiku na mchana wako kwenye kazi zao. Uking'oa na wenyewe wanaotesha, ukiotesha, uking'oa wanaotesha, uking'oa wanaotesha. Kwa hiyo saa zote lazima tuwe na mzunguko wa ulimwengu wa roho. Haleluya. Andika namna hii tumalizie hapo. Leo nimekwambia sitafundisha sana kwa sababu kuna sehemu nataka tu, kesho tutaelekea sehemu nzuri sana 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 sana. Haleluya. Leo nikaona katika ulimwengu wa roho mama anatembea hapa anaombea watu, na kuna watu kumbe kuna watu walikuwa wameshikwa. Unajua, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamuona mtu hivi, lakini siri ni iko kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu alipokuwa naomba hivi, nikaona watu wanatoka kwenye makaburi. Wanatoka kwenye makaburi. Sasa kwenye ulimwengu wa roho Ikawa kumbe mtu anaweza asiende kabisa, lakini kuna kaburi labda la kwao tu, kaburi moja tu. Hilo kaburi ndio kama, yani ndio kama lina supply katika familia nzima, kaburi moja. Kwa hiyo nikaona amemwekea mtu mkono pale lile kaburi, yule mtu akaanza kuongea, hey, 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 hey. Nini hili kaburi, nini kaburi, nini kaburi, nini kaburi? Kwa damu ya Yesu. Okay, tusome Marko. No Marko, tuangalie nguvu ya kaburi. Andika nguvu ya kaburi. Kuna nguvu aina tatu. Sawa sawa na hichi hapa nilichokiandika, kuna nguvu aina tatu. Zinaweza zikawa nyingi zaidi, lakini kuna nguvu aina tatu ambazo zinatenda kazi na kaburi, ili tuende tukaombe. Haleluya. Kaburini hapanaga shughuli nyingine zaidi ya marehemu kuwa huko. Nguvu ya kwanza iliyoko kaburini, nguvu za udhibiti. Naongelea ardhi, kaburi ni ardhi, ni kwenye ardhi. Haleluya. Nguvu ya udhibiti. Kuna watu wamedhibitiwa, lakini ni kaburi, ni ardhi ya kaburi, ni kaburi fulani ndio linayepumua hiyo nguvu. Lazima huyo mtu atoke jioni ya leo. Kitu cha pili kinachopatikana kwenye kaburi ni mauti. Nguvu ya kaburi, kunatoka nguvu ya mauti. Mauti. Yaani mauti ikishapatikana, kaburi limeshapatikana pia. Na kaburi likishapatikana inasubiria mauti. Inasubiria mauti. Kitu cha tatu, uharibifu. Kuna nguvu aina tatu: nguvu ya udhibiti, nguvu ya mauti, nguvu ya uharibifu. Tusome Biblia mstari mmoja then tukaombe. Haleluya. Tusome Hosea 13 mstari wa 14. Naomba niwekee Hosea 13 mstari wa 14. Leo pointi zangu ni hizo chache kwa sababu inatakiwa tukaombe vizuri. Haleluya. Naomba hiyo Hosea 13 mstari wa 14. Anasema, nitawakomboa na nguvu za kaburi. Nimekwambia kaburini kuna nguvu. Nitawakomboa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Kaburi, kuwapi kuharibu kwako? Kuna saa vitu vinaharibika kwenye maisha ya watu, lakini ni ardhi ya makaburi, aidha ya kwao au ya mji au ya jirani, ndiyo hiyo nguvu inapumua hapo, inaleta uharibifu. Kuna saa mtu anajikuta nguvu ya mauti imeachiliwa, kumbe ni ardhi ya kaburi fulani la kijiji fulani inaachilia nguvu katika kijiji kizima. Na ndio maana ni rahisi sana yale makaburi ya watu kama watemi watemi, machifu machifu, hayo makaburi mara nyingi sana watu hupenda kuyatembelea. Ni hawa hao. Bwana asifiwe. Hilo ni kaburi utakuta linasikia masikio huko, linasikia hii sauti. Kwa unakuta ndio maana Mungu akalificha hata kaburi la Musa, kwa sababu watu wangekuwa wanaenda pale kuabudu. Mtu akishakuwa na kiwango fulani cha kiroho, kaburi lake linageukaga kuwa madhabahu. Kwa hiyo kaburi ni madhabahu. Na watu wengi sana maisha yao yameshikiliwa na kaburi, nguvu ya kaburi. Niliwahi kuona kitendo cha ajabu sana baba. Mtu ameenda mlimani akachimba shimo. Walokole jamani, Mungu atatufanikisha tu. Kwa nini tutumie njia ambazo sio sawa? Vitu vingine vinakuwa uchawi. Mtu akachimba shimo, akaweka na msalaba, akazungusha na mishumaa. Akazungusha na mishumaa. Alafu akawa anaomba, amedumbukiza jina la mtu kwenye lile shimo. Huo mlima upo, sitaki kusema maana kuna watu wanapenda kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawa ni mtumishi wa Mungu, alitoka sehemu fulani, sipendi kutaja. Akazunguka, akawa anazunguka. Akawa anazunguka, akawa anazunguka. Alizunguka siku 7 kwenye lile shimo ambalo ni kaburi, ameweka msalaba hapo na mishumaa na maua, alafu anazunguka, anazunguka. Nakwambia hivi, alimaliza yale maombi na yule mtu alikufa. Jamani, vitendo vya imani ni vibaya kuliko unavyofikiri. Issue ni kwamba walokole wengi wanapuuzia, wanasema mimi sina Yesu. Una Yesu ndio, lakini kuna maarifa unatakiwa kuwa nayo. Kuwa na Yesu tu haitoshi. Akafa. Akafa. Alafu mtu anajisifu, anaenda kutoa ushuhuda kwamba Bwana amefanya jambo. Anazunguka, anazunguka. Baada ya hiyo siku ya 7 akamaliza, akasema ameinua matanga, akaondoka. Kaburi lina uwezo wa kudhibiti maisha yako. Hata kaburi la babu yako ambaye humjui limeshasawazishwa siku hizi halionekani, lakini madam pale palizikwa mtu, panaweza pakatoa nguvu ya ajabu sana kudhibiti uchumi, kudhibiti ndoa, kudhibiti huduma, kudhibiti. Yanadhibiti. Na ndio maana kaburi ni milango pia ya kuzimu. Ndio maana wachawi ni rahisi sana kushukia kaburini kuliko mahali pengine. Wewe unafikiri sababu gani wachawi wanapenda kukutania makaburini? Kwa sababu pale ndio sehemu rahisi, akigusa hivi panachanika. Akigusa hivi, nilikuwa namfuatilia mmoja anasema sisi tukitaka kushuka tunagusa tu panachanika, tunaishia. Ni rahisi, kati ya njia rahisi ya kushukia shimoni ni makaburini. Kufumba na kufumbua hayupo, na baharini. Kufumba na kesho nitakuonyesha. Yaani kesho tunaingia kwenye issue muhimu ya kushughulikia vitu ambavyo ni vya siri sana. Hello? Wanashuka. Ngoja nikwambie, kuna watu wanafanikiwa kupitia ibada za makaburini. Unajua hawa sangine walokole wapende useme, wanataka kusema tu ni ukweli. Kuna watu biashara wanazo huku mjini, lakini siri zao ni makaburi. Wanajua wanachokifanya. Wengine wanaenda kufukua maiti usiku. Kama mtu alikuwa anafanya, nimeona mtu mmoja anafanya biashara ya majeneza, anavizia watu wakizikwa, yeye anaenda anafukua, anatoa, anachukua jeneza. Kama mtu anaweza akaenda akafukua kaburini, wanadamu wa leo sio wa kawaida. Anafukua, anatoka na jeneza, anapeleka mjini kuuza. Kaja kukamatwa, akaachana na ile shughuli. Kama watu wana uwezo wa kufukua taili hizi wanafumua. Hali imekuwa mbaya siku hizi. Wanadamu wengi roho zao zimebadilika. Hichi ni kizazi cha siku za mwisho. Biblia imesema waovu utazidi kuwa uovu, mioyo ya watu itakuwa mibaya, watu watakuwa hawana hofu ya Mungu. Yaani mtu anasoma ramani, anakuja kwenye msiba, unaona anawapa pole, anatoa na mchango, kumbe anaangalia thamani ya jeneza linalotumika pale. Wanajua ili hapa ni milioni 2 ili wanalicheki, wanafinyana hapa, anaambia umeona hiyo? Milioni 2 hapo. Halo. Bwana asifiwe. Mnazika vizuri, mkimaliza saa 9 ya usiku hawa hapo wanafukua marehemu pembeni, jeneza sokoni kesho. Biashara hizo zinafanyika. Hello. Bwana asifiwe. Biashara za watu wengi mjini zimekonektiwa na nguvu ya makaburi, na nataka tukadisconnect chochote cha kwako ambacho kiko connected na kaburi lolote, iwe ni la shangazi, iwe ni la bibi. Leo tunapasua kaburi, tunachomoa vitu vyetu, tunachomoa huduma, tunachomoa afya, tunachomoa ndoa, tunachomoa familia, tunachomoa ufahamu, tunachomoa everything in the name of Jesus. Simama juu. Hallelujah. Tunaingia maombi haya, yatasaidia huduma yetu ya Nayothi, yatasaidia uchumi wako mwenyewe popote ambapo kaburi ilikuwa imekamata.
Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Kaburi alikumweza, kaburi alikumshinda, ameshinda kifo na mauti. Hivyo hivyo nawe lazima Mungu akushindie leo. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Baba yangu na Mungu wangu, unaona kazi zinazoendelea katika huduma, katika utumishi ambao umeniitia. Bwana, kuna kaburi, kuna nguvu kwenye ile ardhi, kwenye ile ardhi kama ya Wagerasi, kushika wachungaji, kushika vitu vya kimungu. Ile ardhi imeshika vitu vya kiroho. Ile ardhi ambayo ni sehemu ya makaburi imeshika sehemu ya maisha yangu. Mungu uliye hai, leo naenda kutoa huduma iliyokuwa imewekwa, iliyokuwa imelazwa kwenye kaburi, iliyokuwa imelazwa kwenye ardhi, ilikuwa imelazwa kwenye nchi. We ardhi, we ardhi, we nchi, we nchi, ulioshika huduma yangu, ulioshika huduma ya Baba Mathayo, kwa damu ya Yesu, we kaburi, we ardhi, we nchi, leo pasuka, leo pasuka, leo pasuka kwa jina la Yesu. Naomba tumaanishe kabisa, maana kuna watu watatoka kwa neema ya Mungu na huduma zitatoka kwa neema ya Mungu. Mchungaji ambaye alikuwa na pepo wengi akaenda akahubiri miji 10, akahubiri miji 10 masiwa Bwana, akahubiri miji 10 baada ya kutoka kaburini, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, kuna vitu vya kiungu ambavyo umeweka ndani yetu, lakini ulimwengu wa roho, ardhi ambazo Bwana, ardhi ni kama ile ya Wagerasi, ardhi ile ni kama yenye makaburi, ikakamata huduma, ikakamata huduma kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, naomba kwa ajili ya watu wanayofi, kila mtu anayesali mahali hapa, ambaye utumishi wake, ambaye huduma yake, ambaye uchumi wake ulikuwa umeambatanishwa na nguvu ya kaburi, yani maana yake vitu vinakufa, akianza vitu vinakufa, hakuna kinachoendelea. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna ardhi ambayo huyu mtu aliwahi kuabudu, ile ardhi imegeuka kuwa kaburi, inaua vitu, inaua vitu, imemeza vitu, kwa damu ya mwana kondoo. We ardhi, we ardhi, we ardhi, kwa mfumo wa kaburi ambao ulikuwa naona eti naona ufunguo umezikwa. Kitu cha ajabu sana. Yaani ufunguo uko kwenye jeneza. Hii sijawahi kuona. Hii maana yake ni kitu kata ta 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 matarabata pata ripa pa pa pa. Baba, katika jina la Yesu, ukabada opadaba, ufunguo huu ambaye umezikwa, hiki ni kitendo cha imani kigumu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pasuka jeneza kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Hebu pasua, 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 pasua kwanza jeneza lolote, jeneza lolote ambalo ulikuwa umeshaekewa, unahisi kufa kufa, unahisi mauti mauti, unahisi kama vile hautafikisha miaka 60, unahisi kuna kitu unahisi, pasua, pasua hilo jeneza. Lazima utoboe mia, lazima utoboe mia. Na nakataa, nakataa, napasua. Nafsi yangu iliyokuwa imeshawekewa, iliyokuwa imefungwa kwenye jeneza lolote, katika damu ya Yesu napasua, napasua kwa jina la Yesu, napasua, napasua kwa damu ya mwana kondoo. Aya baba baba, ardhi iliyokuwa imefungiwa kwenye shimo, kwa damu ya Yesu napasua, napasua, napasua. Yes, yes, kuna watu wanapasua, kuna watu wanapasua. Mungu, hii ni wiki yangu ya kutoka, hii ni wiki ya huduma ya Naomi, kuweza kutoka kwenye kaburi lolote. Ile nguvu ya kaburi napiga kwa damu ya Yesu, napiga kwa damu ya Yesu, napiga nguvu ya kaburi. Waliochukua nywele, waliochukua nywele za mbeba maono wakazika kwenye kaburi mahali, napiga damu ya Yesu, napiga, natoa ufahamu, napiga kwa damu ya Yesu, napiga, napasua, napiga makaburi ya Arusha, piga katika jina la Yesu, piga ndani ya mji. We kaburi, Uliochukua mamlaka yoyote, ukachukua funguo, ukachukua, ikiwa ni za mbeba maono wa kusudi hili la Nayothi, ikiwa ni watumishi wake wanaohudumu pamoja naye, kila kilichozikwa, kila kilichozikwa, we mauti, we kaburi, we kaburi, achilia huduma ya Nayothi, achilia. Napiga kwa damu ya Yesu, napiga kwa nguvu ya jina Yesu. Kapa la baba baba, kama vile Bwana alivyomfungua yule mtu, ndivyo tunafunguliwa sasa. Naona watu wanafunguliwa, naona watu wanafunguliwa. Komboa, komboa, shindana na hiyo nguvu ya kaburi inayetoa uharibifu, inayetoa mauti, inayetoa kutaabika, inayetoa uchungu. Kila mara unajiota, kila mara, kwa damu ya Yesu. Hilo kaburi la mume aliyokufa, hilo kaburi la mke aliyokufa, hilo kaburi la bibi aliyokufa, hilo kaburi la babu aliyekufa, piga na komboa. Aya, naona kitabu kimezikwa. Walizika Biblia, walifanyaje hawa? Piga kwa damu ya Yesu, piga na komboa, piga, achilia kila cha nafsi kilichozikwa, piga na tikisa, na tikisa ardhi, na tikisa ardhi ya makaburi, na tikisa ardhi ya makaburi, makaburi. Aya baba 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 baba, tunatikisa mama mama mama. Leo nadili na huduma, leo nadili na huduma. Makaburi yaliyoko kambi ya chupa, makaburi yaliyoko Arusha, makaburi yaliyoko Meru, makaburi yaliyoko mjini, makaburi yaliyoko Kaloleni, makaburi yaliyoko Njiro, yaliyopeleka kitu chochote, yaliyopeleka viatu, yaliyozika viatu, yaliyozika viatu, ijabadabadabadaba, ijajajababa, yaliyozika nguo, wakazika nguo, wakasema kama tulivyozika ndivyo atakavyozikwa huyu. Nafukua ipapapapapa, ipapapapapa, ipapapapa. Makaburi yaliyokamata nyota, nyota za mbeba maono, nyota za badibadiba, nyota ya Nayosi uliokuwa umezikwa lapa, leo nakufuata, leo nakufuata, nyota ya Nayosi uliokuwa umezikwa katika mji wa Dar es Salaam, katika mji wa Arusha, katika mji wa Mwanza, we nyota na kufukua, napiga shimo lako, njoo kwa damu ya Yesu. Yes, yes, omba, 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 kuna kitu kinatokea, usiache. Kadri unavyozidi kushughulikia ndivyo unavyozidi kuona, ndivyo unazidi ulimwengu wako wa roho kuufungua kwa damu ya Yesu. Kaburi la mama, kaburi la bibi, kaburi la ukoo, kaburi linaloabudiwa, kaburi linalotolewa sadaka, niachie, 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 wanatoka, niachie, niachie, liambie likuachie. Kuna watu hawawezaki kuomba tena maombi ya vita. Ukiona huwezi kuomba maombi ya vita, yani umeshaisha kabisa, tayari wameshakuzika zamani. Hebu tupatupa miguu. Aya bada bada bapi shika shaka takata teke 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 mikabakapatapa, piga nafungua kaburi, kifuniko cha kaburi, kifuniko cha jeneza, pasuka. Hakuna hiyo ajali, hakuna hiyo mauti nayothi, hakuna mtu anayothi. Mtakayeua huduma yake, mtakayeua biashara yake, mtakayeua ndoa yake, we huyo naona mtu anatoka. Hiyo kaburi linafunguka, hilo kaburi linafunguka, hilo linafunguka, hilo linafunguka. Kaburi la Mwanza, naona kaburi la Mwanza. Hey Mwanza, hey Mwanza, hey Mwanza, hey Mwanza, Mwanza, kaburi liloko Mwanza. Aya bada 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 ba, ekete kete kete, mwachilie huyo, mwachilie huyo, mwachilie huyo, mwachilie huyo, mwachilie huyo, mwachilie huko, mwachilie Kagera, mwachilie Mwanza, mwachilie Mwanza, Mwanza. Aya baba baba baba, eke baba baba baba, huyo aliyokamatwa Mwanza, hiyo nguvu ya kaburi, hilo jeneza, hilo leneza, huyo aliyokamatwa Biharamulo, huyo aliyokamatwa kule Muleba, huyo aliyokamatwa kule Kagera, huyo aliyokamatwa, haya njoo, toka kwenye hilo kaburi na komboa. Walikuzika kwenye mlima, walikuzika Kagera, walikuzika Arusha. Leo natikisa milima ya Arusha. Hey, tunatikisa.
Tunatikisa, tunatikisa. Leo najitoa, najitoa nilipokuwa nimefungiwa lile kaburi. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, mbeba maono wa kusudi la Nayosi, makaburi yanayoshindana na huduma hii, makaburi kama madhabahu, maana vinywa vyao ni kaburi wazi, vinywa vyao ni kaburi wazi, wamelaani akapia shalabadabada pia pasa pia papasa jaka pia idadadada pinaka, he is not die. Pika pasaka saka, piga wa ugonjwa, piga kwa damu ya Yesu. Ugonjwa unaopeleka mtu kaburini, shughulikia magonjwa yanayotokana na kaburi, shughulikia. Sema kwa jina la Yesu, piga kelele kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa unaotoka kwenye ardhi ya makaburi, huo ugonjwa, huo ugonjwa niachie, niachie, niachie. Ugonjwa, ugonjwa wa mauti ya kaburi, ugonjwa unaotokea kaburini, niachilie sasa. Haya, jikungute, kunguta, kunguta. Unajua unaweza ukawa unaumwaumwa vitu vya ajabu, hauelewi, kumbe ni kaburi linasukuma, kumbe ni kaburi linasukuma. Wanataka ujoini nao, wanataka ujoini nao. Today is today, today is today, wherever you are, come out in the name of Jesus. Kila aina ya ugonjwa wa kutengeneza unaotoka kaburini, ninaufuta, ninaufuta. Vitu kutembea mwilini, mwili kuwashwa, kukaukiwa na damu, kwa damu ya Yesu. Pressure, kisukari, fire in the name of Jesus. Fire wherever you are. Hiyo pressure iliyomuua babu, hiyo pressure inayopumua, inapumua kwenye hilo kaburi, inapumua. Sheketeketeketa retekepetapa. Omba, omba. Unajua hatujaomba hata robo saa. Wiki hii usipotoka tena, ala baba baba, ni wiki ya kutoka kaburi. Niliona mtu anaenda kufuata, anafuata ardhi ya makaburi ya mama zao kule alipozaliwa mama yako. Hey, sema kwa jina la Yesu. Piga kelele tena kwa jina la Yesu. Makaburi upande wa mama, niachie, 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 niachie. Shughulika na nguvu ya kaburi upande wa mama. Shughulika hapo kwanza, shughulika hapo kwanza. Mama ni pamoja na bibi, ni pamoja na mama wakubwa wote. Nenda hicho kipengele kwanza, upande wa mama tu. Mama yako alimchukua, mama yako alifanya hicho, mama yako alipitisha ugonjwa. Twende upande wa mama kwanza. Shughulika, toa nyota yako, toa maisha yako. Shughulika, shughulika. Mama mchungaji, yes, bidii yako, bidii yako itakutoa. Watumishi wa Mungu wanapita huko, watumishi wa Mungu wanapita huko. Karibu mtumishi wa Mungu Ernest pia. Naona mama mchungaji. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunapita kila aliyokamata upande wa mama yake, kaburi ya pakatapa. Yes, hao wanatoka, hao wanatoka. Jesus, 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 wanatoka. Leo kaburi achia, leo kaburi achia. Touch, touch. Njoo, njoo. Na vunja vunja nguvu ya kaburi. Huyu baba ni masihi wa Bwana, atatumika miaka mingi. Bebe baba baba. Shika taka taka touch. Ndio makaburi ya Rombo yaliyezika mtu. Naongea na Rombo, naongea na Rombo. Achilia, achilia kipawa chake, achilia huduma yake. Leo wanatoka. Leo ni siku ya kutoka makaburini. Leo ni siku ya kufukua. Sisikii sauti za watu waliokasirika. Sisikii sauti za watu waliokasirika. Hebu kasirika, hebu kasirika. Ikabababa. Haya, kaburi achia, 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 achia. Yes.
Yes. In the name of Jesus. Chomoka, chomoka, chomoka. Chomoka, chomoka. Chomoka. You grave. Yes. Yes. Ni saa ya kutoka. Yes. Ni saa ya kutoka. Kaburi achia. Kaburi achia. Kaburi achia. Touch. Mwachilie huyo. Mwachilie haraka. Njoo kwa jina Yesu. Paza sauti, shughulika. Nguvu inayotoka upande wa mama yako, nguvu inayotoka kwenye hilo kaburi, makaburi ya kale yaliyozika vitu, napiga, nachukua, natembea kwenye hicho kizazi. Nguvu ya uharibifu, nguvu ya kaburi, nguvu ya kichawi, katika moto wa Roho Mtakatifu, katika jina Yesu. Holy Ghost fire. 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 Mwachie huyu. Ndio, na kuashia moto. Touch. We kaburi, tapika huyu. Tapika. Namtoa huyu binti. Namtoa. Yes, anatoka. Hatuwezi kubali watu wakaishi makaburini. Anaishi makaburini sasa namkimbiza. Kimbia binti. Ndio. Kimbia. Kimbia haraka. Kimbia. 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 Njoo! Natoa nyota. Nyota iliyezikwa. Njoo! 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 Toa, toa. Tunatembea upande wa mama bado. Bado leo lazima utoke kwenye nguvu ya kaburi. Twende, twende. Paza sauti. Tembea kwenye kizazi cha mama yako, tembea. Tembea, njoo. Atoke kaburini. Atoke kaburini. Atoke kaburini. Natoa maisha yake mliokuwa mmezika. Mliokuwa mmezika. Mliokuwa mmezika. Atoke huyo. Atoke huyo. Atoke huyo. Atoke huyo. Tacha! Namtoa huyu. Njoo! Toka hiyo nguvu ya laana ya kwenu. Toka na ivunja. Toka la kaburi likutapike. Mmemeza maisha ya huyu ndugu? Hapana. Mmemeza nyota yake ya mafanikio. Naona mmefanya kitu akiwa anasoma. Naona mmefanya kitu akiwa shuleni. Akiwa shuleni. Akiwa shuleni. Wewe mwanafunzi. Wewe mwanafunzi. Wewe mwanafunzi. Wewe mwanafunzi uliobeba nyota yake. Wewe mwanafunzi uliobeba. Wewe mwanafunzi wewe. Na dili na wewe. Piga, achilia. Naongea na mwanafunzi aliyekuibia. Naongea na mwanafunzi roka pata pata. Hii roho ya umaskini wanayekuwekea. You are not a poor man. Napiga na kutoa. Toka kwenye kaburi. Toka. Toka in the name of Jesus. Toka. Toka. Toka, mwachie. Hiyo nguvu ya kwa mama yake. Hiyo nguvu. Hiyo nguvu ya familia. Hiyo nguvu ya familia inayoshirikiana kaburi iliyokuwa imemshikilia, leo namtoa. Leo natoa. Huyu mtu mnataka kumpausha huyu. Kwa kweli leo namtoa. Omba, omba, namtoa. Touch, namtoa. Na yaribu hiyo nguvu kwa jina Yesu. Rebuke in the name of Jesus. Toka. Toka hapo. Msimamishe, msimamishe. Nguvu ya kaburi. Leo navunja kaburi. Kaburi sijui la Upareni. Kaburi. Kaburi la alipozaliwa. Naongea na wewe. Naongea na wewe leo, namtoa completely. Completely. Sema kwa jina la Yesu. Kilichochukuliwa. Kilichochukuliwa na nguvu ya kaburi. Jamani, hizo sio sauti zenu, mmekasirika kweli. Sema kwa jina la Yesu. Kasirika kwa jina la Yesu. Kilichochukuliwa upande wa mama, ilo kaburi leo napasua. Napasua. Pasua. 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 Asia. Twende, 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 changamka. Chukua, chukua. Chukua vilivyochukuliwa. Chukua. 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 Namtoa huyu.
Namtoa huyu, namtoa huyu, namtoa huyu. Mke wa Endi wewe, nyota yako ilikuwa imezikwa, hausikii kufanya kitu tena. Nimeona Bwana akikutembelea. Umekaa mahali tu, ni umekaa mahali hauendi, usikii kuimba, usikii kutunga nyimbo. Leo nakutoa, leo nakutoa, leo nakutoa. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ana kipaji kisicho cha kawaida. Wewe uliokuwa umefunika, uliokuwa umefunika, utaachia uachi? Wewe na wewe unashangaa, unakataka. Utaachia. Achia nyota yake. Achia. Achilia huduma yake. Huduma iliyozikwa. Napiga hilo eneo. Napiga na lichana. Leta. Leta. Leta hapa. Huyu ni mwimbaji wa kimataifa. Mmetaka kumzima awe maskini wakati ana talanta. Talanta, talanta. Jina lake anaitwa nani? Jina Beatrice. Beatrice. Talanta ya Beatrice ilipofichwa, ilipofichwa, naichomoa. Naichomoa. Naichomoa hii talanta. Naichomoa hii talanta. Naichomoa hiyo, inatoka. Ndio. Inatoka. Matamshi uliotamkiwa. Matamshi uliotamkiwa. Jamani, watu wanachoka mapema. Ni bora uchoke ndugu yangu. Talanta iliyokuwa imefukiwa na watu. Talanta iliyokuwa imefukiwa na watu. Aya, na wanyang'anya watu waliogawana. Na wanyang'anya. Na wanyang'anya waliokuwa wamefukia. Achia in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, yes, yes. Yes, kaburi upande wa mama. Nguvu upande wa mama. Nguvu upande wa mama. Iliyochukua chochote, iliyoiba chochote. Achia! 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 Baba nisaidie. Baba, baba. Baba, baba. Hii ardhi, haya makaburi upande wa mama yatapike, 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 yatapike. Haya, mwachie, mwachie haraka. Kifo na kaburi. Wewe nguvu ya kaburi wewe. Wewe nguvu ya kaburi wewe. Wewe nguvu ya kaburi wewe. Leo tunatoka kwenye kaburi. Kila mahali nilipozikwa. Sema kwa jina la Yesu. Mahali nilipozikwa natoka. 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 Ah, toka, toka, toka. Haya, toka. Huyu anatoka. Natoka. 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 Namtoa huyu. Namtoa huyu. Namtoa huyu. Ndio. Ndio. Toka, toka, toka. Kaburi la kwenu. We kaburi mwachie. Njoo. Njoo. Msimamishe njoo hapo ulipozikwa. Unajua ukiwa unaomba kwa bidii ndipo wingu la Mungu linakujilia. Anatoka huyu. Mlete, anatoka huyu. Toka kwenye hilo kaburi. Toka kwenye hilo kaburi. Nalishambulia kaburi lililozika hatima. Sema kwa jina la Yesu. Kaburi lililozika hatima, pasuka, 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 pasuka. Pasua, chukua hatima yako. Atoke huyu. Atoke huyu, atoke huyu. Ndio, atoke huyu. Hatima, hatima. Najua nimeiona hatima. Hatima iliyozikwa. Ayayayayaya. Adididididida. Ikabadadadada. Etereketekete. Eselebadabadaba. Hatima iliyozikwa. Aya baba baba. Hatima iliyozikwa. Imbala baba baba. Hiyo hatima inafukuliwa. Ninafukua. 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 Ninafukua haya. Kilichozikwa kwenye madhabahu. Madhabahu iliyozika. Madhabahu iliyozika. Hatima ya mtu iliyozikwa. In the name of Jesus.
Hatima ya mtu iliyozikwa. Akalalala. Achia huyu. Hatima ya mtu iliyozikwa kwa sadaka. Na bomoa. Sema sadaka. Sema sadaka iliyozika hatima yangu leo naichoma kwa sadaka ya damu ya Yesu. Ya damu ya Yesu. Haya, twende, pambana. Pambana kila sadaka iliyozika hatima yako. Iliyozika hatima yako. Hiyo kata kata kata. Imbala baba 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 baba. Saka na chakaza ulimwengu wa roho. Sema kwa jina la Yesu, roho ya Freemason iliyochukua chochote cha kwangu leo itaachia. Leo itaachia. Leo itaachia. Leo itaachia. Leo itaachia. Leo itaachia. Achia! Shindana nao, shindana nao matakataka hao. Waachilie chochote ambacho wameshika cha kwako. Mamlaka za mana, mamlaka, mamlaka. Nyie mamlaka za kifrimasoni zinazohusiana na makaburi. Aya, achia hatima. Achia, achia, achia hatima. Nakomboa hatima yangu leo. Hatima ya watoto wangu ilikuwa imetekwa kwenye ulimwengu wa roho kwa makaburi yoyote. Achilia leo. Achilia leo. Achilia leo. Achilia leo. Achilia leo huyo. Achilia leo, anatoka. Huyo anatoka. Achilia leo. Mmezika hatima yake kivipi? Kwa namna gani? Nakupiga. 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 Achia. Naona magari ya thamani, vitu vya thamani alivyo navyo, majamaa yanatembelea na yavunja vunja. Ninawavunja mnayetembelea hatima yake kwa damu ya Yesu. Kila anayetembelea, kila anayetembelea hatima yako, na mpiga radi, piga radi, piga na mnyang'anya, piga na mnyang'anya, piga radi huyo. Kuna mtu anaachia hatima ya mtu. Anaachia, anaachia. Nimesema achia, nimesema achia. Namaanisha achia, namaanisha, namaanisha achia. Achilia hatima yake, achia hatima yake huyu, achia hatima yake huyu, achia hatima yake huyu. International star, international star. Naamuru uvuke mipaka ya Tanzania. Alikuwa na kudhibiti uishie Nairobi. Ninampiga na mfuta leo. Leo namfuta. Leo namfuta. Navunja hiyo mipaka. Limitation. Eti aishie Nairobi. Nani kasema? Mimi ndo niko hapa naondoa alama ya mpaka. Ardhi, ardhi ya upareni, ardhi ya miungu. Achia international star. Achilia. Akapiga unayekataa. Akapiga. Nyie mnashangaa, unafikiri ni vita ndogo. Unatoka.
Huyu ni tajiri.
Unatoka.
Hatukuachii utajiri. Hatukuachii utajiri. Hatukuachii mkuu.
Amwachii utajiri.
Hatukuachii mkuu huyu. Hatukuachii.
Mmemshikilia miaka mingi.
Hey!
Mtaachia utajiri wake.
Nimekula sana.
Lazima muachie.
Nimekula sana.
Mmekula.
Nimekula magari sana. Unataka?
Ndio naona magari hapa.
No.
Ndio maana nilikuwa naona magari mengi hapa. Kwa hiyo mtu anatembelea miguu. Mtu anataabika, ni nyie mnatembelea. Leo naifuata hiyo mamlaka. Naipiga kwa damu ya Yesu. Ninayo damu ya Yesu. Naipiga, narudisha kombora. Napiga, naiachilia radi. Napiga kuzimu itapike. Huo moyo wa kuzimu uliokamata kitu cha mtu anayo, leo naupiga. Leo naupiga. Achilia hatima yake. Leta hapa. Leta hapa. Leta hapa.
Nikupe dola.
Leta hapa.
Sikupi dola.
Ngoja tumpeleke kule mbele kwa mkuu. Mlete hapa. Utapambana na baba wa madhabahu. Kama utakuwa na nguvu, utaachilia. Utaachilia. Tunakupeleka. Tunakupeleka kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo.
Nataka utajiri nayo kuja. Huyu ni mkuu. Hatuachii utajiri.
Mtaachia.
Anatunyang'anya huyu. Huyu ni tajiri. Akai hapa kwa.
Wewe mamlaka wewe. Tunaua. Tunaua. Kufa aliyeshika hatima yako, hatima ya mtoto wako mmoja. Omba, omba, chukua hatima yako mahali kwenye hilo kaburi, kwenye hiyo ardhi. Bado dakika 6, unatakiwa umaanishe kabisa kama leo ni siku yako ya kuchukua hatima yako, ni siku yako ya kuchukua hatima yako. Kaburi lolote, hilo kaburi, kaburi lililoshika hatima, leo nabomoa, leo nabomoa, napiga nabomoa. Na kuvunja, na kuvunja, na kuvunja, na kuvunja vipande vipande. Achilia hatima za watu wa Mungu. Achilia, achilia. Mmekula, mmemfungia nira zenu za mateso, nira zenu za madeni. Kaburi la madeni, chomoka, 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 chomoka. Hatima iliyochukuliwa na mtu kwa damu Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Mtu yoyote, mtu yoyote aliyechukua hatima yangu leo namfuata, nampiga, nampiga, nampiga. Achia, achia, achia. Kamata huyo mtu, kamata huyo mtu. Nyang'anya, mvue kila kitu. Mvue, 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 mvue kila kitu, kila kitu. Huyo anavuliwa. Leo tunavua watu, tunavua viatu, tunavua utayari, tunavua uchumi, tunavua ndoa, tunavua, tunawavua, tunawavua. Wewe bado dakika 5, omba, vua, mvue, mkamate huyo mtu. Mkamate huyo mtu. Mkamate huyo mtu, vua, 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 vua. Mvue, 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 mvue. Shhh. Naona nyota, nyota ya kuzungusha hela, mzunguko wa hela uliokoma, uliodhibitiwa na mtu. Leo na mvua, leo na mvua, leo na mvua. Yes, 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 yes. Chukua. Kuna mtu amekufa. Sema kila aliyekufa, kila aliyekufa akafa na vitu vyangu, akafa na vitu vyangu, namfuata, namfuata, namnyang'anya, namnyang'anya. Achia, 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 achia. Mfuate, mfuate, mfuate kila aliyekufa na kitu chako. Mfuate wewe. Huyu ameshakamatwa, huyu. Huyu ameshakamatwa. Ameshakamatwa. Piga mliokufa na vitu vyake. Piga mlivyomwekea. Piga na viondoa. Yes, na viondoa. Maanisha wewe. Maanisha wewe. Kakala baba baba. Shetala bada bada. Shekatakatakata. Shekapatapa. Kila kilichoibiwa leo nafuatilia. Kila nilichoibiwa napiga hiyo himaya. Kila nilichoibiwa Baba Mathayo napiga hiyo himaya. Napiga nachukua. Napiga nachukua. Napiga nachukua. Alichoibiwa. Sema kwa jina la Yesu. Kilichoibiwa Nayothi, alichoibiwa Baba Mathayo, alichoibiwa leo tunakifuata. Leo tunakifuata. Tunakichukua. Haya, twende, twende. Hebu omba. Omba sasa kwa ajili ya kiongozi wako. Kila alichoibiwa, baada ya dakika mbili. Baada ya dakika mbili. Kila kilichoibiwa cha kwake.
Kila kilichoibiwa cha kwake, kaburi lililochukua, kaburi lililochukua, kaburi lililochukua, liachilie sasa. Haya, nyang'anya, nyang'anya. Tuko live katika roho, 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 tuko live katika roho. Ili kaburi hili, ili kaburi hili, kaburi la bibi, kaburi la South Africa, kaburi la South Africa, kaburi linalotaka kuleta umaskini, nalipasua, nalipasua. Haya, pasuka, achia Priska, pasuka, achia. Napiga, nalipasua, napiga, nalipasua, napiga, nachukua. Kaburi kama madhabahu, madhabahu, madhabahu iliyoshika vitu vyao, madhabahu, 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 madhabahu. We madhabahu ni kaburi wazi. Achilia hatima zao, achia. Napiga radi. Leo tunachukua, leo tunachukua. Sema madhabahu, madhabahu kama kaburi iliyomeza vitu, leo naipasua, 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 pasua. Haya, pasua, pasua. Nataka nione unaomba kama kichaa. Muda umeshaisha, tuko extra time, tuko extra time. Jamani, huyo mtu anaomba yuko wapi? Kuna watu wanashangaa shangaa. Hebu shughulikia hiyo madhabahu. Kuna madhabahu imegeuka kuwa kaburi. Napiga, napandisha. Tunapandisha vitu vya Naos, tunapandisha vitu vya huyu mama, tunapandisha vitu vya familia. Hii ndondo ndondo ndio inaachia, ndio inaachia. She is internationally, she is not a color, she is not a poor. Napandisha, napandisha huduma, huduma iliyozikwa. Piga sakata, piga kwa damu Yesu, piga na nashindana na simba. Namuona simba amenitokea, ananitishia mimi, mnanitishia mimi, na kurarua simba. Unayejibadilisha simba kufight na mimi, na kurarua wewe, wewe simba. Haya, achilia mema yao, achilia, achilia, na watoa. Njoo, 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 njoo. Yoyote aliyoko kwenye mtandao wa kijamii alipochukuliwa, madhabahu iliyokuchukua, madhabahu iliyokuhifadhi, na amuru utoke hapo. Njoo, njoo. Ukiwa ofisini, ukiwa kwenye gari, ukiwa nyumbani, ukiwa popote, sasa naamuru utoke. Hiyo madhabahu iliyokula duka lako, iliyokula uchumi wako, iliyokula ndoa yako, iliyokula huduma yako, nasimama hapa sawa sawa na neno la Bwana la Wafalme wa Kwanza ile sura ya 13. Alitoka nabii katika Yuda akaenda mpaka Betheli. Alipofika Betheli akakanyaga kwenye madhabahu, madhabahu ikapasuka ikatoa majivu. Niko hapa na authority kuliko yule nabii, kwa sababu yule nabii Mungu alikuwa hajaishi ndani yake. Saa hii Yesu Kristo ameweka makao, anaishi ndani yangu. I'm more than nabii in the mighty name of Jesus. Pasuka, achia watu, achia kila aliyeko kwenye mtandao anayesikia sauti hii, na amuru atoke.
Ongeza makofi kwa Bwana, muongeze Yesu makofi. Haleluya.